Serengeti Boys, hii ndiyo timu inayotolewa macho zaidi na wadau wa soka nchini, wakiamini itawatoa kimasomaso kutokana na timu ya taifa ya Tanzania kushindwa kufanya vizuri. Sasa kamati ya kuhamasisha uchangishaji fedha kwa wadau kuichangia timu hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mwandishi wa habari mwandamizi Charles Hillary ameitaja mipango itakayosaidia kupatikana kwa fedha hizo.
Ya Serengeti Boys. Tuna imani kubwa kwamba tutafikia lengo hilo. Tuna muda mfupi sana kuweza kufikia hapo. Kuna swala jingine ambalo nimekuwa nikiulizwa sana kuhusiana na watu wanaotaka, mashabiki wanaotaka kwenda Libreville. Tupo katika mazungumzo na mashirika mengine ya ndege tuweze kujua namna gani mashabiki, kwa sababu simu ni nyingi zinakuja, mashabiki wanaotaka kwenda.
Kwa upande wake, mjumbe anayehusika na masuala ya matangazo pamoja na mabango ya kuhamasisha uchangiaji na baadhi ya nyimbo, Maulid Kitenge, akazungumzia kuhusu wimbo ambao utatumiwa na wasanii Alikiba na Diamond kuhamasisha uchangiaji.
Nilivyopewa jukumu hilo la kutengeneza wimbo kwa vijana wetu wa Diamond na Alikiba, tayari ile beats tumeshawatumia wenyewe wahusika, kwa wao wataingiza sauti, na Kiba alikuwa yuko Marekani ameshapokea, kwa anasema sasa hivi anaingiza, na Diamond naye anaingiza, na wasanii wengine Mwasiti sema naye ataingiza.
Lakini waandishi wa habari wakahoji kuhusu hatua ya TRA kuzifungia ofisi za shirikisho la mpira miguu nchini TFF. Je, hakutaathiri uchangiaji wa timu hiyo? Ambapo afisa habari wa shirikisho hilo Alfred Lucas anatoa majibu.
Nadhani task force ile hapa katikati, labda sidhani kama kuna mawasiliano ya karibu na TRA wenyewe ambao tuna sasa tunaenda kulipa. Kama nilivyozungumza awali kwamba kuna halfway tushakwenda sisi ya kulipa hata ile deni. Lakini vile vile unapodaiwa kuna nature, lazima uangalie nature ya deni na uangalie commitment ya mtu au taasisi. Nature ya deni lile kama nilivyoelezea awali ni deni sio la muda mfupi ndani ya uongozi.
Lucas ameongeza kuwa licha ya kufungiwa ofisi za TFF na mamlaka ya mapato nchini TRA hadi kufikia Alhamisi wiki hii, shirikisho hilo tayari limepeleka kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kupunguza deni wanalodaiwa. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.